Sasa hivi imefufuka
Ndoa iko vizuri. Yaani baada ya wiki 2 kukanyaga hapa ndoa yangu imerudi kama tulivyokuwa mwanzo.
kama mwanzo, na mume amekuja.
Yupo mume wangu.
Hebu njoo mwanangu, njoo mbele hapa. Huyu Yesu anapokutendea usimwache. Njoo mwanangu, njoo, njoo wote mwe hapo. Ndoa imefufuka, ilikuwa imekufa miaka 5. Asante sana. Karibu moyo wote ili tuwaombee kabisa.
Nilikuwa natangaza kuuza nyumba yangu, nimehangaika sana. Yaani nimehangaika hadi kwa maposa nimefika, nishapeleka mchanga sana. Nataka niuze nyumba yangu.
Hebu leta mchanga.
Lakini baada ya kumshirikisha mchungaji kama wiki 4 zilizopita, akaniambia kalete mchanga, nikaleta mchanga akaja akauombea.
Sawa.
Baada ya wiki mume wangu akawa akaja hapa, mimi nilikuwa sijafika.
Sawa.
Mwenyewe mume wangu akaniambia mchungaji kaniombea na kaifungua tena nyumba yetu.
Yes.
Baada ya siku 3, baada ya Jumapili ile, kama siku ya Jumatano, akawa akapatikana mteja.
Ndio.
Jumapili iliyoisha tukawa tumeenda akaiona akaipenda. Jumapili ya iliyoisha hii ya juzi akawa akalipa, na alisema atalipa nusu, lakini baada ya kufika pale akalipa kesh.
Sawa. Shangilia Mungu kwa ajili ya hayo. Hakuna breki hapa, yaani moja kwa moja. Hakuna breki.
Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa hilo. Pia tumeleta sadaka yetu ya shukrani.
Amina. Mungu awabariki sana. Mume na yeye labda na kusema kidogo, ana furaha sana. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu sana kwa matendo makuu aliyotutendea.
Amen.
Ndio.
Amen.
Nasema asante.
Mungu akubariki sana mengi. Asante. Ongeza makofi na vigelegele huko. Makofi na vigelegele. Asante sana. Unajua mtu anaposema ndoa ilikufa miaka 5 baada ya wiki 2 kukanyaga hapa ikafufuka, sio jambo dogo. Na vile vile kwamba nyumba ilikuwa haiuziki. Alipokuja hapa kanielezea mara ya kwanza, mara ya pili nyumba hiyo imeuzika, sio jambo dogo. Huyu ni Yesu anafanya. Huyu ni Yesu anafanya.